Ujenzi wa upanuzi wa mto Ng'ombe jijini Dar es Salaam ambao umepangwa kumalizika kwa kipindi cha miaka 2 ijayo huenda usikamilike kwa wakati, kwa kile kilichoelezwa kwamba baadhi ya wananchi bado hawajalipwa fidia zao. Akiongea na Kurasa hii leo, msimamizi wa ujenzi huo amesema kuna maeneo ambayo wanapaswa kuvunja nyumba, lakini wamekuwa wakishindwa kufanya hivyo kutokana na wananchi kudai kwamba wao bado hawajalipwa fidia.
Kitu ambacho kilikuwa kinaleta athari kwa mtazamo ambapo tumeona ni vinaharibu makazi ya watu. Ina maana baada ya kumaliza na hisi hayo huo uharibifu hautakuwepo tena. Zaidi ni kuonyesha tu ushirikiano. Mara pengine tunapata changamoto, maana tunapofikia sehemu tunashindwa kuendelea na kazi, wanadai kwamba malipo bado hawajamalizika, wengine kulipwa madai yao. Hiyo changamoto inapotokea ni sawa inatuchelewesha, lakini zaidi kwa mfano kama jana wamekuja mainjinia, nafikiri wamefanya taratibu zote, kwa hiyo wakaahidi hilo swala litaisha muda sio mrefu.
Nao baadhi ya wananchi waliongea na Kurasa wameeleza namna ujenzi huo utakavyowasaidia katika kuzuia nyumba zao zisiingiliwe na maji kama ilivyokuwa hapo awali.
Kwa upanuzi huu kwa sisi wananchi huku unaweza ukatusaidia sana, kwa sababu mwanzo kwa tunaathirika, mto ulikuwa umebana. Kwa sasa hivi naona mtu anatanuliwa tanuliwa hivi, naweza tukapata nafuu.
Huu mto wa Ng'ombe kwa mradi huu wa utanuzi, kwa mradi wa utanuzi ni kwamba utasaidia wakazi wa pande zote mbili, huku kwa Alimaua na upande wa huku Tandale, hususan wamekuwa wakipata adha kubwa wakati wa mafuriko, lakini pia na wenyewe nadhani watakuwa wakazi wa pande zote mbili wanatakiwa waonyeshe ushirikiano kwa kutunza huu mradi huu.